Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii lililoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu muhimu kabisa. Ila pia kama tayari umeshafanya hivyo, basi unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ya bana, unafahamu kwamba Young African ana mchezo hapa nazungumzia hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation, unaweza kuita pengine FA ya nchini kwetu hapa Tanzania. Inaendelea wiki hii ambapo wanakutana Yanga dhidi ya Tanzania Prison, ambapo Tanzania Prison anamkaribisha Yanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Muda ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki jioni. Hiyo itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 4. Sasa unafahamu mchezo huo ni muhimu pia kwa Young African kuweza kupata matokeo muhimu kabisa, na unafahamu kwamba hii ni hatua ya 16 bora, kwa hiyo ni hatua ambayo mtu akipigwa mambo yatakuwa sio mambo kabisa. Na unafahamu mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, Yanga aliweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 kwenye mchezo huo. Kwa hiyo mashabiki najua wana imani na watakuwa na umuhimu wa kuweza kuona wanapata matokeo kwenye mchezo huu ili kuleta faraja kuelekea mchezo unaenda kupigwa pale Mei 8 uwanja wa Benjamin William Mkapa, dabi ya Kariakoo, watani wa jadi. Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Mchezo huo ni muhimu pia kwa sababu ni mchezo ambao utakaotoa takwimu thabiti kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni nani atakayeenda kuwa bingwa wa kombe hilo. Sasa nimeweza kupata taarifa hivi punde, hapa nazungumzia alicho sema kocha mkuu wa Yanga kwamba ili itakuwa ni pigo afunguka kuwakosa nyota wake watano kwenye mchezo wa leo huu ambao wanacheza dhidi ya Tanzania Prison, mchezo wa kombe la Azam Sports Federation. Sasa kwa kuanza, nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakaokosa mchezo huo na pia wana sababu zao. Ningependa unisikilize kwa umakini vizuri kabisa. Wa kwanza atakuwa ambaye atakosa mchezo huo atakuwa ni Yacouba Songne. Unafahamu ubora wa Yacouba na namna ambavyo klabu ya Yanga inamhitaji kwa sasa baada ya kutoka kwenye majeraha ambayo alikuwa nayo, lakini pia ni miongoni mwa moja kati ya watu ambao wanaweza kuleta hamasa kwa sababu ya ule uchezaji wake na namna ambavyo anaweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo. Yacouba atakuwa nje ya uwanja kwa mchezo huu kwa sababu ya kile ambacho kinachoitwa kwamba ni majeraha aliyoyapata kwenye mchezo dhidi ya Azam. Nafahamu mchezo ulikuwa una nguvu na ulikuwa na tashtiti nyingi sana, kwa hiyo aliweza kupata majeraha na huenda ni mwalimu ameamua kumpumzisha kwa sababu ya mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Atahitaji kuweza kumtumia Yacouba kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji mahiri ndani ya kikosi cha Yanga. Mtu mwingine ni Feisal Fei Toto, ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu kwa sababu ya kile ambacho kinachoitwa kwamba hayuko katika hali nzuri ya kimchezo. Unafahamu mchezaji ili aweze kuingia kwenye mechi lazima awe ana ile maintenance ya kuweza kupambana na kuweza kuisaidia timu yake kuweza kupata matokeo. Lakini unaambiwa kwa Faisal kidogo hali yake kiafya pia inaweza ikachangia kuweza kukosa mchezo huu wa leo, japokuwa ameweza kusema kwamba ikihitajika ama ikibidi kwamba madaktari wanaendelea kumwangalia kama atakuwa katika hali nzuri, Faisal ataweza kutokea kwenye mchezo huu, ila kama itakuwa ni tofauti basi anaweza kukosa mchezo huu, labda tutamuona kwenye mchezo unaofuata. Mtu mwingine ni Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ni mmoja kati ya watu ambao watakosa mchezo huu. Sababu zake hajazitoa maalum kabisa kocha mkuu wa Yanga, ila amesema kwamba ni sababu zake maalum ambazo zimemfanya aweze kumwacha kwenye kikosi hichi kutokana na namna ambavyo anaona kwamba labda ni muhimu kuweza kumpumzisha kwa sababu ya Mei 8 ili kuweza kumpata akiwa katika hali nzuri ili kuweza kuisaidia timu yake kupata matokeo. Mtu mwingine hapa nazungumzia Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto aliweza kupata majeraha kwenye mchezo uliopita, lakini akawa yuko vizuri, lakini alipata majeraha zaidi wakati anafanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo huu, ambapo aliweza kugongana na mchezaji mwenzie na baadaye madaktari wakaweza kusema kwamba apumzike mchezo huu ili aendelee kuweza kutuliza majeraha yake, kwa sababu akicheza huenda atatonesha zaidi na watamkosa katika michezo inayofuata. Mtu mwingine ni Tuisila Kisinda. Kisinda mwalimu ameamua tu kumpumzisha kwa sababu hakuna sababu ambazo unaweza tukasema ni maalum ambazo zinafanya Kisinda asicheze, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Azam FC pia alikosa huo mchezo, alikuwa ameacha benchi, lakini mwalimu anasema kwamba ana nafasi nzuri ya kuweza kumwanzisha kama ataona kuna uhitaji, lakini ni lengo la kuweza kuangalia tarehe 8 wanapata matokeo ili kuweza kurudisha imani kwa mashabiki wa Yanga kutokana na kile ambacho kinachoitwa kwamba amekata imani na swala la ubingwa, na wanafikiria kuweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kuambia viongozi wao waweze kujiuzuru.